Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula.
Paula Masanja.
Paula bwana, naona baada ya kuona mambo yamekuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, ameamua kuandika ujumbe bwana kwenye Insta story yake.
Sawa sawa.
Mambo yamekuwa ni mengi, watu wanasema oh, mara Rayvanny amerudiana na Fahyma. Watu sasa, Paula na mamake wataficha wapi sura zao?
Watakuwa wanaugulia sasa hivi.
Watakuwa wanaugulia sana kwa sababu wenyewe ndio waliovunja mahusiano. Lakini sasa hivi Bwana Mungu amewarudisha tena pamoja.
Mungu ametenda.
Mungu ametenda.
Sawa sawa.
Mange Kimambi akaja akasema bwana, jana wameweza kunaswa Fahyma pamoja na Rayvanny wako Havana mgahawani pale wakiwa wanakula, wako VIP kabisa.
Okay. Mabusu kama yote, mahaba kama yote,
Mabusu, mahagi kama yote, mahaba kama nini, mtoto kajilegeza, mapenzi kama yote.
mpenzi kama yote, ni kuchekeana tu yani, baby jamani, yani kwa kweli.
Lakini labda alikuwa anafanya vile kwa niaba ya mtoto wao, kwamba mtoto aone baba na mama wako sawa.
Yani hapo hamna bana. Yani hapo kusema kwamba mwanze kukisi kwa sababu eti ya mtoto wetu, hapo anakuwa anazingua. Hapo inakuwa ni mapenzi wao kama wao, kwa sababu mtoto yani ile kumwona tu babu huyu hapa, mama huyu hapa. Kwanza inakuwa sio, unashauriwa msio mnaonyesha ile mapenzi yenu mbele ya mtoto. Kwa mfano Sivijadi ameshaanza kukua, afu anza kuona mna kisi mna nini nini mbele ya mtoto, inakuwa sio poa. Hayo ni mambo ya ndani. Kwa hiyo itakuwa muone baba na mama mnacheka tu, hey, nini jamani, wanaona wako happy, lakini hayo mambo ya faragha mnaenda kuyafanyia ndani na sio kuyafanyia mbele ya mtoto wenu, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo wao kama muonekano wanakisi, maana yake wamerudiana. Sisi hatutaki kupepesa macho. Kama kweli wameonekana wale wamerudiana, na kipolo akitaji moto mwingi.
Sasa Paula bwana amekuja na kuandika ujumbe kwamba pale ninaposema kwamba mimi ni mbarikiwa, simaanishi kwamba nina pesa nyingi wala nina vitu vingi, lakini namaanisha kwamba situation ambayo lakini namaanisha kwamba kuna situation ambazo waga napitia, mtu nakuta ametuma kitu ili kiweze kuniharibia, lakini wala hata kigusi nafsi yangu.
Okay. Okay. Kwamba anaposema kwamba mimi ni mbarikiwa, simaanishi nina pesa, nina mali, nina nini, vitu vya thamani.
Lakini ni katika ile situation ambayo mtu anataka kunivunja moyo, kuniharibia maisha yangu, lakini wala hicho kitu hakifanikiwi.
Ni ile situation ambayo hakifanikiwi. Kwa hiyo ananitumia kitu kiniumize, kitu fulani, ataumia Paula, Paula atajisikia vibaya, lakini Paula hateteleki.
Au anafanya kitu kwa kudhani kwamba bwana, hiki nitaumia, nitamharibia Paula, hata hatetereki, nafsi yake iko pale pale.
Maisha yanaendelea kama kawaida. Inakuwa ni nyeupe pe.
Ana mara gani huyu?
Inaonekana labda kuna haya maneno ambayo yanaendelea kwa sasa, wanahisi tukiyafanya hivi yatamuumiza Paula au Fahyma mwenyewe,
Au Fahyma mwenyewe anadhani kwamba labda mimi niking'ang'ania kurudiana
na ni huyu hapa atakuwa anajisikia vibaya.
kale lazima nitakakomoa.
Katajisikia vibaya. Na au kuna mtu amekatumia hata picha kweli, labda kweli video za labda ameonekana kweli wamekatumia kukaumiza moyo wake, lakini
Au Mange Kimambi, lakini anasema wala hata vigusi.
akashtuki kabisa, akana mshipa sasa kusema kwamba mimi nimeumia jamani, Rayvanny anifanyia hivi, Rayvanny mimi kweli nilikuwa nakupenda, tukavaa mpaka sare, tukaenda wapi mpaka Zanzibar, ukanitambulisha kwenye show yako, ukaniambia huyu ndio mpenzi wangu rasmi. Na Rayvanny leo hii Rayvanny anifanyia hiki kweli, Rayvanny tukaenda kwenye party ya mama, ukamwagiza chakula, party yangu ukamwagiza mpaka chakula mama yangu, lakini ukaniacha. Kwa kwamba yeye huwa hateteleki na vinakuja vinaongelewa vya kuongelewa hapo vinapita kushoto, yeye hajali kabisa na hayo mambo.
Au ndio yule shabiki aliyesema kwamba Kapula kajanja kajeuri katakujibu Mange Kimambi, labda ndo kamesha mjibu.
Sasa ndio hivyo, ndio jibu lenyewe hilo hilo. Kama shamjibu kwamba uone si kama vile ukafanya hivyo, ukihisi labda mimi unanikomoa, unaniumiza, nitatetereka kwamba unafanya hiki, labda Paula atajisikia mimi siko hivyo. Na unakumbuka kipindi kile ilikuwa ni kipindi kile amekaongea sana kakamjibu. Alafu Mange Kimambi akasema kama siwezi kabishana na mtoto ambaye naweza nikamzaa huko napiga mruzi. Kwa hiyo siwezi kabisa yani kubishana, kujibizana na katoto kama haka ambao naweza nikakazaa huko napiga mruzi na ukachapa viboko. Zaidi ya mimi siwezi kubishana na mtoto, ila angekuwa karibu yangu ningemchapa viboko sana na makofi ya kutosha. Hicho tunachokisema Mange Kimambi. Sasa ndio hivyo watoto wa kisasa sasa hivi unajibiwa hata kama ni mama mzazi, hata kama ni bibi unajibiwa. Paula akamshamjibu dada wa taifa.
Sasa hapo huyu hapa akaja akasema jamani, kazi imeshaanza. Kwa sababu kwamba huyu naye asije kageuka kuwa motivational speaker, kwa sababu kwamba kazi ipo kudadadadeki, kwa sababu kwamba only in Tanzania Drama, drama, drama here, drama there. Mwingine anasema kwamba please tell me what is happening. Anasema kwamba is about to go down. Anasema wapi tissues? Naona hapa machozi yanakaribia kutoka.
Kwamba wanauzia tishu ziko wapi?
Kwamba it's about to go down. Wapi tissues? Kwa sababu hapa naona sasa machozi yameanza kurudi.
Kwamba machozi rodi. Muda sio mrefu mtoto ataanza kulia na nyimbo kama zote. Hivi kweli yupo mwenye roho mbaya kukushinda we maana mie. Nyimbo zinakuwa za kina Mario zinahusika sana. Mimi nasema tena basi za kina Mondi, oh mapenzi sitaki. Mimi nasema tena basi sitaki, sitaki.
Kwa sababu kwamba lakini kwa nini hawa mabinti wadogo wanapitia situation kama hizi? Bado ni kabinti kadogo sana kuanza kupambana na hizi drama, lakini wakulaumiwa na mama yake.
Wakulaumiwa mamake mzazi.
Wakulaumiwa ni mama yake.
Mama sio wa kumlaumu. Sasa mnamlaumu mama kwa kipi? Kwa sababu mkimlaumu Kajala unakuta yani hata ndio maana kipindi kile ameamua kuandika vile, huenda alikuwa hajui kiukweli, akaandika kwamba Hamisa ndo chanzo cha kumpeleka mwanangu kwa Rayvanny, vitu kama vile akaandika. Huenda alikuwa hajui kama mwanae yupo kwenye mahusiano na Rayvanny, ndio maana alipanic akaandika yale maneno yale mazito mengi vile na kuwashutumu watu, sio vizuri, mtoto wa mwanamke mwenzako unampeleka mwanaume, unajua sio. Sasa alikuwa hajui, lakini baada ya kuja kugundua sasa, huenda mtoto akakaa akamwambia, mama, mbona kitambo sana na Rayvanny, kitambo sana. Yaani wameshafanya sana, nakwambia hata sana. Kwa hiyo mama nakuta hana kosa, mtoto mwenyewe aliingia mwenyewe na kupelekwa na mtu. Kwa hiyo inakuwa tumemlaumu bure mama, mama, mama. Watoto wenyewe pia sometimes wanakuwa wanafanya maisha ambayo wanafanya vitu ambavyo mama mwenyewe hakutegemea kama mwanangu anaweza kufanya kwa wakati huu.
Mtu mmoja anasema kwamba Paula angetumia nafasi kujitajirisha faster faster.
Kwa njia gani? Kwa Rayvanny au?
Sijui. Labda kuongea ongea huko.
Sasa kuongelewa huna mtaji, kiaje kwa njia gani?
Kujitajirisha.
Unakuta sometimes pia wazo tu hata la kufanya biashara hauna, au upendi biashara, una wewe kuna kitu ambacho unakifia kukifanya na chenye kile kitu unachofia kukifanya labda kinahitaji elimu, ndio basi akaenda kusoma. Kwa sababu kama angekuwa na lengo la kutafuta pesa, angeomba mtaji hata kwa mamake au kwa Rayvanny mwenyewe akamgeia.
Kwa sababu kwamba mnajua mnatuumiza sana, kwamba mnajua mnatuumiza sana. Tushawaumiza mama zenu, nyinyi mshanyonya maziwa yetu. Sijui na maana gani? Kwa sababu kwamba kama ateseki hizo motivation speaker za nini sasa jamani? Tunamuonya akijifanya mtu, tunamuonya akajifanya yeye, tulimuonya akajifanya yeye mtu mzima. Aendelee na mduara sasa. Maana goma ndo hilo bado bichi na ni speed ni ndefu kweli kweli.
Mambo ni moto.
Yeah.